Tunajua kitu ambacho kinaendelea leo hii ni Simba Day, na maswali ambayo yalikuwa yanaulizwa ni kuhusiana na mustakabali wa Aishi Salim Manula pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kuweza kutoa majibu ni siku ya Simba Day, kuona squad nzima ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi ambalo litatajwa kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Je, Aishi Salim Manula atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watatajwa na wekundu wa Msimbazi Simba kunako squad ya kuelekea msimu unaokuja wa 2024 2025 kwa upande wa magolikipa? Lakini upande wa magolikipa ambao leo wametajwa, Aishi Manula akiwa hayupo katika magolikipa hao, ametajwa Ali Salim Katoro, lakini pia ametajwa golikipa Hussein Abeli, bila kusahau golikipa mpya Musa Kamara, lakini pia ametajwa golikipa Ayub Lakredi ambaye amepata majeraha, ndio Simba wakaamua kumuweka kwenye kikosi golikipa mpya Musa Kamara kunako kikosi. Hivyo wametajwa tu hao magolikipa, huku akitajwa pia golikipa ambaye atakuwepo katika kikosi Mohamed Feruzi, huyu golikipa mdogo kabisa ambaye alitolewa katika kikosi cha vijana. Lakini Aishi Salim Manula hajawa miongoni mwa wachezaji au magolikipa ambao wametajwa kwenye squad ya kuelekea msimu unaokuja, msimu wa 2024 2025. Hivyo inaonyesha wazi kwamba Aishi Salim Manula hatakuwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Muda kidogo tu mara baada ya squad nzima kuweza kutambulishwa na kile kitu ambacho bado kinaendelea uwanja wa Benjamin William Mkapa, Aishi Salim Manula kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha akiwa anacheka. Aishi Salim Manula hatujui amemaanisha kitu gani, lakini mara baada ya squad nzima kutajwa huko na kinachoendelea mitaa ya Msimbazi, Benjamin William Mkapa katika sherehe zao za Simba Day, Aishi Manula ameposti katika ukurasa wake wa Instagram ambao ndani ya dakika 32 imeweza kupata comment 1827 kwa sababu ameweka picha yake akionyesha kucheka. Imeibua tena maswali, nini hasa kinaendelea kwa upande huo. Lakini Aishi Salim Manula kwa taarifa alikwisha kuomba kuondoka kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini swala bado lipo kwa viongozi wanalishughulikia. Tunajua tu kwamba zimebakia siku chache, almost siku 12, dirisha kubwa la usajili liweze kufungwa. Hivyo mambo ndivyo alivyo. Aishi Salim Manula majibu yake yamepatikana, hata kuwa sehemu ya squad ya msimu unaokuja ya wekundu wa Msimbazi Simba, hasa katika upande wa magolikipa, na itajulikana nini hasa kitaendelea upande wake kabla dirisha kubwa la usajili kuweza kufungwa. Ataelekea wapi? Mwanzo alitajwa kuelekea Azam FC, lakini sasa hivi bado ni kizungumkuti kinachoendelea kati ya Aishi Salim Manula pamoja na uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Maoni yako kwa hili utatujuza, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.